Welcome back to Weekend at 1. Let's now take a look at stories from other parts of the country. The national chairman of the Boda Boda Riders Association, Kevin Mubadi, has challenged Boda Boda riders to be aware and distance themselves from politicians who may seek to use them to cause chaos and violence during the 2027 elections. Speaking during a road safety training session attended by more than 800 Boda Boda riders in Kapsabet, Nandi County, Mubadi said some politicians exploit riders for political gain and to advance their own agenda. The riders were also urged to strictly observe traffic laws to help reduce the frequent accidents involving motorcycles.
Bajaji, John, kuja hapa.
Mimi kama kijana mwenzenu nataka kuwaomba tusikubali kutumika vibaya na wanasiasa, kufanya fujo, kupiga wenzetu kwa sababu ya shilingi 50, shilingi 100 ambaye hata haiwezi kutusaidia. Mahali unaishi, wakati mama anapika pale kwa nyumba na unga inaisha, utaenda kwa nani? Si unaenda kwa jirani? Sasa wewe ukichomea jirani yako nyumba ama umpige akufe, utaenda kuomba wapi jioni?
Siku ya leo tumeungana hapa Kapsabet Town as a way of giving back to the community, as a way of appreciating our riders.
Vijana waweze kuzingatia sheria kwa barabara, pia kuagiza kwa kuwazingatia vijana kwamba tunapoelekea katika uchaguzi huu vijana wasiweze kutumika.
Weka helmet. Tafuta reflector ya abiria na helmet yake. Haya, kata license. Weka insurance. Number plate kwa pikipiki. Hiyo vitu yote ukiwa naye na usiendeshe ukiwa mlevi.